Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa inategemea mahusiano yako na Mungu yamekaaje kwenye hilo eneo, yamekaaje kwenye hiyo eneo au kwenye hiyo nafasi yako. Kwa hiyo vazi lipo la kiroho na lipo la kimwili na liko vazi la kukutana na Mungu. Na ndio maana unaweza ukaona kwa nini Bartimayo anapoitwa akutane na Yesu alitupa lile vazi, kwa sababu lilikuwa lina sifa ya kukutana na Yesu. Na ndio maana alitupa lile vazi lililojaa upofu, lile vazi lililomfanya aweze kuwaombaomba, lile vazi lililomfanya aonekane maskini, wakati yeye sio maskini, shida yake ni kutokuona. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wanaishi kwenye shida, shida yao wao sio maskini, lakini wanaishi hawaoni wanachotakiwa kuona, hawaoni wanachotakiwa kuona. Na ndio maana hawaoni Bartimayo baada ya kupewa macho, kuna mahali pengine alienda tena kuomba. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa maskini, ila kinachomfanya asione ndicho kilichomletea umaskini. Oh, unaweza ukawa hujanielewa vizuri. Kinachokufanya usione nafasi yako ndicho kinacholeta udhaifu. Kinachomfanya mtu asione anakoenda, asione nafasi aliyopewa na Mungu, ndicho kinachomfanya kuwa dhaifu, lakini yeye sio dhaifu. Na ndio maana wengi wanaishi kwenye hiyo nafasi pasipo kujua. Kwa nini? Kwa sababu wanaishi kwenye nafasi ambayo sio ya kwao kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hawaoni wanakoenda. Na ndio maana nilisema jitahidi kwenye nafasi yako uone unachokifuata. Yusufu aliona anakoenda, ndio maana aliweza kuvumilia shida, ndio maana aliweza kujizuia. Wengine hawawezi kujizuia kwa sababu hawaoni wanakoenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa huoni unakoenda ni vigumu kujizuia. Kwa nini? Kwa sababu hauelewi, hauelewi. Na shida, wapendwa wengi wanapenda kuabudu ule wokovu wa kawaida wa dini wa vipofu. Ndio maana Yesu aliwaambia wale wenu wachungaji vipofu, viongozi wa vipofu. Na ndio maana lazima uwe makini sana. Kama unapo hapa ndani unataka kuwa mwanadini, mwanadhehebu, haina shida. Akina tufe tuombewe, haina shida. Lakini hakikisha unajua unakoenda. Hakikisha unajua unachokifanya. Hakikisha unajua mavazi uliyovaa ni sababu ya kuwa ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana lazima uwe makini sana. Tulisoma maandiko mengi kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Tulisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Tuliona namna ambavyo Yakobo anakwenda kuchukua mibaraka ya ndugu yake, lakini kwa mavazi ya ndugu yake, sio ya kwake. Kwa nini? Kwa sababu vazi la kwake lilikuwa linamnyima baraka. Vazi la kwake lilikuwa halimpatii kibali. Vazi la kwake lilimfanya akataliwe na baba yake hata kama amemzaa. Na ndio maana unaweza kuona watoto wengi, kuna watoto ambao wana kibali kwenye moyo wako na kuna watoto ambao hawana kibali kwenye moyo wako. Na unaweza ukawa na nguo ziko ndani za kwako umenunua zimejaa mabegi na mabegi. Kuna zingine unaweza ukakaa hata mwaka hujavaa. Kwa nini? Kwa sababu hazina kibali kwako. Hazina kibali. Na kuna zingine hata kama imechakaa unapenda kuvaa siku zote kwa sababu ina kibali. Unavaa zile aina gani? Na ndio maana kuna wengine lazima ujue tabia yako imekutengenezea vazi la kukubalika au la kukataliwa. Msimamo wako umekutengenezea vazi la kukubalika au la kukataliwa. Au imekufanya uwe kipofu usione unakoenda. Sikiliza. Esau alikuwa na vazi la kibali, lakini alikuwa hajui anachofanya. Na ndio maana alipoambiwa Una njaa, nipatie uzaliwa wa kwanza. Kwa sababu haoni nguvu iliyoko ndani ya uzaliwa wa kwanza. Akatoa. Akamwambia shida nini, nipe chakula. Akachukua kitu cha muda, akaachilia kitu kinachodumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yakobo alikuwa na vazi lisilo na kibali, lakini alikuwa anaona. Na ndio maana alijua nini afanye ili asimame kwenye nafasi sahihi. Kanisa mkienda kama vipofu, unapoteza muda. Utakuwa unaibiwa huku unacheka, unaibiwa lakini unasema asante, unaibiwa huku unashukuru. Ndio maana kanisa lazima uwe makini sana, lazima uwe makini sana. Usitafute kuwa mwanadini, tafuta kuwa na mahusiano na Mungu wako. Tafuta namna itakayokufanya utembee na Mungu aliye hai, ili unakoenda uone unachokifanya, ujue matokeo yake, ujue matokeo yake. Usipojua matokeo yake, hautajua unakoelekea. Usipokaa sawa sawa, utafanya ili uwepo kanisa. Biblia inasema pasipo maono watu hawaachi kujizuia. Kwa hiyo kama hakuna maono, hakuna kizuizi. Na ndio maana unaweza ukaona mtu yupo kanisani lakini mzinzi, yupo kanisani lakini tapeli, yupo kanisani lakini mwongo. Kwa nini? Kwa sababu hana maono, anataka kuwa nani? Hana maono, anataka kuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nilianza kuzungumza somo jingine kwa habari ya shukrani. Nikasema leo tutamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutamshukuru Mungu. Mimi sijui wale ambao hawapo tuwasaidiaje, lakini Mungu mwenyewe atajua mwenyewe huko, kwa sababu ndio mwenye watu wake, ndio mwenye watu wake. Kwa shukrani ni nguvu, ndani yake imebeba kibali, lakini ndani yake imebeba nguvu ya kuinuliwa kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale waliokuwepo, msingi wetu tulianzia kwenye kitabu cha Mungu.
Amen.
Unamwabudu nani? Unamtumikia nani? Ndani yake inatembea nguvu ya utambulisho kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo ukikosa shukrani, manake umekosa nafasi ya kutambuliwa na Mungu. Unaweza ukawa upo kanisani lakini hujulikani. Ni rahisi kujulikana na mchungaji wako, ni rahisi kujulikana na wazee wa kanisa, lakini Mungu asitambue kama upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa shukrani ni nguvu inayokupatia haki ya kuweza kutambuliwa kwenye kiti cha enzi. Na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura nafikiri ya 4, Mungu anamwambia Kaini, je, ukifanya vema hautapata kibali? Hao walienda na sadaka zao, na kila mmoja alimtolea Mungu, lakini kuna huyu alifanya vema akapata kibali. Sio Kaini hakujua, alijua, kwa sababu alikuwa anaona anakoenda. Sasa fikiria mpendwa aliyeokoka leo, moja, haoni anakoenda; mbili, anafanya vibaya, ni kama aliyekufa, ni kama aliyekufa, ni kama aliyekufa, japo yupo kanisani. Na ndio maana Yesu kuna maeneo anasema mtakuwa hai kama mimi nilivyo hai. Maanake wakati mwingine Yesu alikuwa anaongoza watu waliokufa. Waangalieni tu wachungaji walioko rohoni, Wana siri kubwa kuliko unavyofikiri. Yaani unaweza ukawa umekufa, lakini anakuambia, anaendelea kusema Mungu fufua. Hakwambii wewe umekufa. Hakwambii. Na ndio maana Yesu anasema ndipo mtakapokuwa hai kama mimi nilivyo hai. Sasa kama anasema ndipo mtakapokuwa hai kama mimi nilivyo hai, kuna watu ambao wanaweza wakawa wanasogea wanamsikiliza, lakini wamekufa, ndio maana hakuna matokeo. Ishara mojawapo ya kujua mtu huyu amekufa au kanisa hili linaloliendesha au watu nilionao wamekufa, hawana matendo. Hawana matendo. Ukiona ndani ya kanisa kuna watu ambao hawana matendo, maana kuna kanisa la watu waliokufa. Tena wakati mwingine usimhubirie habari ya pokea neema mpya, pokea ufahamu mpya, muombee afufuke, muombee afufuke. Na ndio maana wakati mwingine Mungu anaweza akawa anaruhusu vitu kwa ajili ya mtu mmoja tu au wawili, lakini walioko humo ndani wote wamekufa. Japo ni maneno makali, wapendwa hawataki kuyasikia, lakini ndio hivyo hivyo yapokee. Ndio hivyo hivyo yapokee. Ukiona kwenye maisha yako hakuna matendo, maana yake umekufa. Biblia inasema imani isiyo na matendo imekufa. Kwa ukiona ndani yako hakuna matendo, maana yake kuna mauti inapita. Na kama kuna mauti inapita, una kazi ya kumwambia Roho Mtakatifu nihuishe. Roho Mtakatifu, fufua ndani yangu kiu mpya ya kufanya, nguvu mpya ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu mpya ya kusimama kwa kiwango ambacho wewe unataka nisimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa shukrani ni nguvu inayotoa haki ya kutambuliwa, lakini ni nguvu inayotoa haki ya kuwa na nguvu ya milele, kwa sababu ndani ya shukrani kuna neema inayotawala milele. Ndani ya shukrani kuna nguvu isiyo na kikomo, kuna uwezo usio na kikomo. Kwa usipomshukuru Mungu, kuna vitu unakosa hapa ndani, unakosa hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Okay, ngoja nianze kwenye maandiko nataka tusome siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia kuna nguvu ambayo inawafanya watu wengi wajue habari za Mungu wako kwenye shukrani. Habari za Mungu wako. Leo tunajua habari za Mungu wa Kaini kwa sababu alienda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako kitabu cha Mambo ya Nyakati 16. Nyakati wa kwanza 16. 16. Nitaanzia mstari wa 7, tutasoma na wa 8. Ikipendeza Mungu tutaendelea na mwingine. Biblia inasema, ndipo siku hiyo Daudi alipoagiza kwanza kumshukuru Bwana kwa mkono wa Asafu na nduguze. Mstari wa 8 anasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake, mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa nilisema kuna kutambuliwa au kujua. Asema mshukuruni Bwana, wajulisheni watu wote matendo yake. Kwa ndani yake kuna nguvu ya ushuhuda kwa wasiojua. Kuna nguvu ya kuwafanya waelewe ya kuwa kuna kitu wamekosa, kuna kitu hawajakipata, lakini kuna nafasi ambayo hawajaifikia. Ndio maana mshukuruni Bwana, wajulisheni watu wote matendo yake. Mtu ambaye hana shukrani hawezi kwenda kushuhudia.
Hana nguvu ya kushuhudia kwa habari ya Mungu wake. Ni rahisi, anaweza akafanya kazi zake tangu asubuhi mpaka jioni, yuko na watu, hakuna aliyemwambia kwa habari ya Mungu aliye naye hata moja. Kwa habari ya Mungu aliye naye hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana pasema mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Maana inakupatia haki ya kuliitia jina la Bwana. Ndio maana nilisema kuna kutambuliwa. Oh. Maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi mbele za Mungu ni chukizo na ni kelele. Na ni kelele. Kwa hiyo kama anasema mshukuruni Bwana, ukishashukuru unapewa haki ya kuliita jina lake. Kwa kama hakuna shukurani kwa Mungu wako, hauna haki ya kulitia jina lake. Hata kama upo kanisani. Hata kama upo kanisani. Na ndio maana kuna wakati mwingine ni lazima ujipime juu ya maombi yako kwa Mungu. Yanafika. Mbingu zinatambua kwa kuna mtu ana haja. Mbingu zinatambua kwa kuna mtu anazihitaji. Mbingu zinatambua kuwa duniani kuna mtu ana uhitaji. Kwa sababu unaweza ukawa unaomba unaishia kukauka sauti. Na wako wanaomba wakitoka kwenye maombi sauti imekauka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema mshukuruni Bwana, afu liitieni jina lake. Usimwite Mungu kama hakuna shukrani. Lazima uanze kwa kumshukuru Bwana kwa matendo yake makuu. Kujulisha ni yeye ndiye aliyekufanya, kujulisha ni yeye ndiye aliyekulinda, kujulisha ni yeye ndiye aliyekuponya, kujulisha ni yeye ndiye aliyekubariki, kujulisha ni yeye aliyefanya ule unywe upate na uhai ulio nao. Alafu baada ya hapo unapewa haki ya kuliitia jina lake mahali unapotaka liketi. Ndio maana nasema liitieni jina lake. Unafanya maombi yako unasema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Aha. Maana hilo jina unataka wapi liketi? Kwa sababu jina hili limebeba mamlaka, limebeba nguvu ya utawala. Hakuna utawala pasipo jina. Ndani ya jina kuna nguvu ya kiutawala. Na ndio maana hakuna mtawala ambaye huwa habadilishiwi jina kutoka kwenye jina lake. Kwa nini? Kwa sababu kuna jina linalotawala, kuna jina lililo kuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unataka jina la Bwana litawale kwenye biashara yako, lazima kwanza uwe na shukrani. Unataka jina la Bwana litawale kwenye ukoo wako, lazima ndani yako kuwe na shukrani. Unataka jina la Bwana litawale kwenye elimu yako, lazima ndani yako kuwe na shukrani. Kama hakuna shukrani, hauna ruhusa ya kuliita hilo jina. Sababu lazima usijue kanuni. Kama hujazijua kanuni, unaweza ukawa upo lakini haupo. Unaweza ukawa umeomba lakini haujaomba. Umeomba lakini haujaomba. Na wapo ambao wanafikiri wameomba lakini kumbe wamepiga kelele. Lakini kumbe wameenda kumkasirisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiona una makando kando, fika kwanza mshukuru Mungu kwanza. Hata kwa ajili ya hayo makando kando, kumwambia Mungu nakushukuru. Maana kwa makando kando nilionayo kuna mtu amekufa. Kwa makando kando nilionayo kuna mtu ulimwacha. Kwa makando kando nilionayo kuna mtu alikufa hakumbuki kama wewe Mungu upo. Asante kwa neema yako ambayo imeniongezea siku za kusogea mbele yako. Ninaomba toba, naomba unirehemu. Ninahitaji kuanza upya na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini lazima uanze kumshukuru kwanza, kwa sababu kilichokufanya ufike siku hiyo sio nguvu zako, sio matendo yako, ni nguvu za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi imebeba mauti. Dhambi inaua. Kama dhambi inaua, maana kwa hiyo dhambi ulikuwa na sifa ya kufa, lakini Mungu hakutaka ufe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo makosa ilikuwa kuna adhabu ya kupigwa ulale na magonjwa, kama ambavyo akina Miriam walipigwa na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa upigwe, lakini Mungu amekulinda, amekuongezea siku ili ujue, amekuongezea siku ili utubu. Kwa Usianze kupeleka matatizo yako kwanza, kwa sababu utakuwa hauna sifa ya kuliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa umefanya mangapi ndani ya mwaka 2025? Ni makosa mangapi ambayo yaliondoa sifa za kuendelea kuwa hai, yaliondoa sifa za wewe kubarikiwa, yaliondoa sifa ya wewe kufanikiwa, yaliondoa sifa ya wewe kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaliondoa sifa ya wewe kukubalika mbele za Bwana, ukiomba kama vile uko peke yako. Sasa waliozoea kuomba wingu la Mungu likiwepo, wingu lisipokuwepo huwa wanachoka kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema ya Mungu isipokuwepo huwa hauwezi kuendelea kuomba. Kwa nini? Kwa sababu hautaomba kama nguvu za Mungu hazija kufunika kwenye hilo eneo. Kwa nini? Kwa sababu wengine wamezoea kuendeshwa na roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa usipokuwa makini unakuwa kama watu wengine kabisa wa dini ambao wanaenda mbele za Mungu na kuwapunga pepo, wanaenda mbele za Mungu lakini bado ni waoga, hawamwamini Mungu wao. Kwa sababu anayemwamini Mungu wa kweli ndani yake hakuna hofu, ndani yake hakuna mashaka, ndani yake hakuna uoga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu anaweza kuwepo kanisani asikutishwe kwa sababu yupo kanisani. Angalia anamwamini Mungu wake kwa kiwango gani. Ukigundua ndani yake kuna hofu na mashaka, ujue hayupo Mungu kwake. Hayupo Mungu anayetembea naye. Hayupo Mungu anayetembea naye, ila anayo dini na dhehebu. Kwa shukrani ni mlango wa kibali, lakini mlango unaofanya wengine wamjue Mungu wa kweli. Ukiona ndani yako hakuna shukrani, hakuna mtu atakayemjua Mungu wa kweli, unakuwa giza kwa wengine. Hujawahi kuona kuna watu wamemwacha Mungu kwa sababu ya mtu fulani? Kuna watu wamerudi nyuma kwa sababu ya mtu fulani. Kuna watu wamekata tamaa kumtumikia Mungu kwa sababu ya mtu fulani. Kuna watu hawawezi kuokoka kwa sababu kuna mtu fulani alijifanya ameokoka, lakini tabia yake ikawa chafu, lakini tabia zake zikawa mali ya shetani, sio tabia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa shukrani ni lango la kukubaliwa, lakini nilisema limebeba neema ya milele. Unataka nguvu ya milele ambayo haizimiki ndani yako, hakikisha unasimama sawasawa na Mungu aliye hai na unamshukuru siku zote Mungu wako aliye hai. Inawezekana ulikuwa mwizi, mwambie Baba nakushukuru, maana kwa ule wizi sikufa, wako majambazi wengi walikufa. Mungu ninakushukuru, maana kwa ule uongo hukunifukuza mbele zako, maana shetani alifukuzwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Hukuniondoa mbele ya uso wako, japo nilisema uongo, naomba unirehemu. Usianze tu kupeleka shida zako. Kama kuna uharibifu, kuna mambo unayojua uliyatenda. Kwa sababu kuna watu sio waaminifu, wanafika mbele za Mungu, Baba niko hapa, uko hapa unani na kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nilisema shukrani inakupatia kibali cha kumwita Mungu. Umekosa shukrani, hauna kibali cha kumwita Mungu. Okay, angalia kitu kingine. Nyakati hiyo hiyo, nenda mstari ule wa 34, 16 hiyo hiyo, nenda 34. Anasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa shukrani imebeba mema ya Mungu. Unautafuta wema ulioko ndani ya Mungu, unatafuta mema yaliyoko ndani ya mpango wa Mungu. Asema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Haumshukuru tu kwa sababu mambo mema unayoyapata wakati ulikuwa mwongo, wakati ulikuwa mzinzi, wakati ulikuwa tapeli, wakati ulikuwa mwongo, haupati kwa sababu wewe umetenda mema. Unapata kwa sababu fadhili zake zimekubeba, neema yake imekubeba, mpango wake umekubeba. Wewe unamshukuru kwa Amekuheshimisha mahali ambapo hukustahili kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Usikimbilie tu kuomba kwenye maisha yako. Usikimbilie tu kwenda mbele za Mungu kuomba unachokitaka, hata kama vimekubana, hata kama vinakuumiza unavyovipitia. Ni vizuri ukawa makini sana, kwa sababu lazima utafute sifa zinazokupatia haki ya kuomba unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kanuni. Usipojua kanuni zitakazomfanya Mungu akujibu, utakuwa unapiga kelele kila siku. Yaani ombi hilo hilo unaliomba mwaka huu na mwakani unaomba hilo hilo. Basi kama lipo hilo lilibaki, basi lazima kuwa kuna mengine 10 au 5 au 6 au 3 ambayo Mungu ameshakujibu. Alikuwa alisema tunaenda mwisho wa mwaka. Andika vitu ambavyo unataka Mungu akutimizie ndani ya mwaka 2026. Kwa sababu kuna watu wameenda kuzimu na maombi yao, wanataka nani aondoke mwaka 2026. Wanataka nani awe mtumwa wao 2026. Wanataka nani awe chini yao 2026. Wanataka nani awe kibaraka wao 2026. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wewe kwa Mungu wako unapeleka nini? Unapeleka nini? Na ndio maana anasema mshukuruni kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na ndio maana nilikwambia ndani ya shukrani kuna nguvu iliyobeba umilele, sio nguvu ya kitambo. Na ndio maana ukiona mpendwa ana wokovu ule wa kifafa, hana hii. Hana hii. Kwa sababu kuna wale ambao leo wazima, kesho hapo. Kesho leo wanampenda Mungu, kesho hawampendi. Leo wanamwamini Mungu, kesho hawamwamini. Ni wokovu wa kifafa. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa hivyo kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Haitakuwa hivyo kwako katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Angalia kitu kingine. Mstari wa 35 anasema, nanyi mkaseme, e Mungu wa wokovu wetu, utuokoe, utukusanye kwa kututoa katika mataifa, tulishukuru jina lako takatifu, tuzifanye shangwe na sifa. Angalia, ndani ya shukrani kuna nguvu ya kutolewa kwenye kundi la wale ambao wameangamia. Kwa sababu unaweza ukawepo kanisani lakini umeangamia. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona watu wanamtumikia Mungu lakini hawana amani? Watu wanamwabudu Mungu lakini wana majuto ndani. Wanamwabudu Mungu lakini wana manunguniko ndani. Hii ni shida kwenye hilo eneo. Kwenye kanuni za kiroho ukimkuta mtu wa namna hiyo, unajua ni mtu wa aina gani. Na ndio maana anasema nanyi mkaseme, e Mungu wa wokovu wetu, utuokoe. Kwa nini? Baada ya kushukuru. Anasema utukusanye kwa kututoa katika mataifa. Neno anaposema katika mataifa, maana yake umeunganika na maisha ya watu wasiomjua Mungu. Ututoe katika mataifa, maana yake utuhamishe kwa watu wasiokujua kwenye njia zao. Huwezi kuhamishwa kwenye njia za watu wasiomtumikia Bwana kama ndani yako hakuna shukrani. Ndio nasema ututoe. Neno ututoe. Angalia, baada ya kushukuru anataka kutolewa kwenye uchumi wa wasiomjua Mungu. Umeokoka bado unakopa kopa, umeokoka bado unanungunika nungunika, umeokoka bado unalia, maana upo kwenye njia za kwao. Ndio nasema ututoe katika mataifa, watu wasiokujua, watu wasio na ushuhuda, watu wasiokutambua wewe Mungu kuwa upo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema iliyoko ndani ya shukrani kuna kutolewa Unakuhamisha kwenye maisha ya watu wasiookoka, unakuhamisha kwenye maisha ya watu wasiomtumikia Bwana. Na ndio maana unaweza ukaona wasiookoka wanalia biashara ngumu, wanalia kazi hazipo, wanalia ajira hazipo, na wale wanaosema wameokoka na wao bado wanalia. Ni kwa sababu wanatembea kwenye njia ya wale wa mataifa ambao ni vipofu, ambao wako gizani, ambao wametekwa, ambao wapo kwenye mashimo, ambao wapo kwenye magereza, ambao wamefungwa. Mungu siku ya leo kwa neema yake akutoe. Ikiwa upo huko Bwana akuhamishe, ikiwa uko huko Bwana akuhamishe kwa jina la Yesu Nazareti.
Amen.
Na ndio maana ututoe kwa mataifa. Na ndio maana unaweza kuona mataifa wanasutana na wana wapenda wenzao mnasutana, wa mataifa wanasemeana mabaya na wanasemeana mabaya, wa mataifa wanasengenyana wenzao wanapokosea, na nyinyi mnasemana vibaya. Manake upo kwenye njia ya mataifa. Bwana kuondoe kwa jina la Yesu, Bwana kuondoe kwa jina la Yesu, Bwana kuondoe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nazareti. Aliyeko ndani ya wokovu, wakati mwenzake amekosea, yeye anaomba, yeye anaomba yule atolewe, yeye anaomba yule aokolewe, yeye anaomba yule abarikiwe, yeye anaomba yule ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema iliyoko ndani ya shukrani na kuhamisha kwenye njia ya waovu na wasiofaa na wanaotakiwa kukopa na wanaotakiwa kuwa watumwa. Na ndio maana unaweza ukaona mtu ameokoka, lakini bado kwa miaka mingi anaishi kwenye utumwa. Nisikilize, kuanzia kwenye utumwa sio mbaya, lakini kuendelea kuishi kwenye maisha ya utumwa, hiyo ndio mbaya. Na ndio maana Israeli walianzia utumwani wakaelekea kwenye nchi ya kwao wenyewe, wakaelekea kwenye nchi ya kwao wenyewe. Inawezekana uliajiriwa, inawezekana ulifanya kazi kwa mtu, Bwana akupe neema ya kuelekea ofisi yako, Bwana akupatie neema ya kuelekea nafasi yako, Bwana akupe neema ya kuwa na mtaji wako, Bwana akupatie neema ya kumiliki vya kwako kwa jina la Yesu Nazareti.
Amen.
Nguvu iliyoko ndani ya shukrani imebeba umilele au utawala wa kimilele, utawala wa milele. Na ndio maana ukishakuwa unaishi kwa namna ya kumshukuru Mungu siku zote, una nguvu inayokupatia kutawala milele, sio kwa muda, utawala wa milele ambao wewe hata ukiondoka bado unaishi, hata ukiondoka leo bado unaishi, kwa sababu watoto ulio nao wataishi kwenye ile shukrani zako ulizomshukuru Bwana, wataishi ndani ya njia za kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwe wametaka au hawajataka, Mungu atawatokea hivyo hivyo, watapata kibali wanakoenda. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wako wewe haufi, ulimwengu wako wewe haufi. Kama wewe kaulize wana wa Israeli, wakati Yesu amekuja hata Ibrahimu hajamkuta, na wao walimwambia wewe hujapata miaka hata 40 bado unasemaje kabla Ibrahimu alikuwepo na wewe ulikuwepo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini walijiita bado watoto wa Ibrahimu, walijiita watoto wa Ibrahimu. Kwa nini walijiita watoto wa Ibrahimu? Kwa sababu nafasi ya Ibrahimu haifi. Mungu anapokuokoa wewe anakufanya kuwa Ibrahimu wa kizazi chako. Mungu anapokuokoa anakufanya kuwa Ibrahimu wa ukoo wako. Na ndio maana anasema uwafundishe watoto wenu na watoto wenu wafundishe watoto wao. Kwa nini? Ili wewe waendelee kuishi kwa neema uliyowaachia. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunaendelea kuishi kwa neema ya imani ambayo Mungu aliachilia kwa Ibrahimu, ambayo Mungu aliachilia kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tunapita kwenye hiyo neema. Wale watu sio kama wamekufa, wanaishi sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana aliyeokoka katika kweli hafi analala, kwa sababu aliyelala anaweza kuamka, aliyekufa haamki. Kama wala kama angalia Sauli, kwa nini alienda kumwamsha Samueli? Kwa sababu alikuwa amelala. Na ndio maana anasema unataka, alipoenda kwa yule mganga wa kienyeji alipoibadilisha, akasema unataka nikuamshe nani? Akasema uniamshe Samueli. Yule mganga wa kienyeji alipomuita Samueli akatokea, mganga wa kienyeji akaanza kupiga kelele. Kwa nini alipiga kelele? Kwa sababu jamaa alikuwa amelala, ukimtaka aje anakuja. Kwa sababu yeye hakufa. Na ndio maana Yesu anasema Aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Ajapokufa atakuwa anaishi. Kwa nguvu ya milele, unataka kuichukua nguvu inayotawala milele, lazima uwe mtu wa shukrani mbele za Mungu. Haijalishi kuna magumu umekutana nayo, haijalishi kuna mabaya umekutana nayo, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu katika mabaya haya nimeendelea kuishi, katika uchumi huu nimeendelea kula, katika hali hii e Bwana umeendelea kuwa katikati yangu. Maana kwa hali hii kuna wengine waliiba, maana kwa hali hii kuna wengine walijiuza nafsi zao, maana kwa hali hii kuna wengine walifanya mabaya, walitamani kufa, walikukufuru wewe, wakaona kama haupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unanielewa kwa habari ya shukrani. Nazungumza kwa habari ya shukrani. Kwa sababu shukrani naye kuambia mimi sio shukrani ya kilokole. Unashukuru tu kwa sababu umeondoka nyumbani kwenu umekunywa maziwa na chapati, au umekunywa supu kuku, chips kuku, au supu ya kuku na chapati. Unasema unamshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake. Unamshukuru Mungu katikati ya magumu na kumwambia Mungu nakushukuru. Hizi sio nguvu zangu, ni nguvu zako. Hizi sio akili zangu, ni akili zako. Ningekuwa mimi nisingetoka hapa. Ningekuwa mimi nisingetoboa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa shukrani ni nguvu inayokusaidia kuchukua nguvu iliyobeba umilele. Iliyobeba umilele. Utawala wa milele. Uchumi wa milele. Sikiliza. Tunatengeneza familia maskini ni kwa sababu hatuna shukrani mbele za Mungu. Si kila siku tukienda tunalia tu. Tukienda mbele za Mungu tunalia tu. Wakati mwingine nenda mshukuru Mungu, haya aliyokupatia ni bora kuliko angekupatia fedha. Kuna watu wamepewa fedha hawana amani, wanakula chakula hakina chumvi, wanakunywa chai haina sukari. Unamuonyesha Mungu unamwamini kwa kiwango gani? Unamuonyesha Mungu ya kwani wa kwako kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Shukrani ni nguvu inayokutambulisha kwenye madhabahu ya milele. Na ndio maana kuna nguvu ya milele. Na ndio maana sema mshukuruni Bwana, maana fadhili zake ni za milele. Haufadhiliwi leo tu, haufadhiliwi kesho tu, haufadhiliwi kesho kutwa tu. Huyu yeye huwa hachoki. Na ndio maana anasema mwenye haki wangu akianguka, mimi Mungu nitamuinua, hata akianguka mara saba. Anazungumzia mwenye haki, sio mlokole, kwa sababu kuna kuwa mlokole na kunaishi katika haki. Mtu ambaye anamuishia Mungu kwa kweli na haki, akianguka usije ukamcheka, utakufa wewe. Na ndio maana lazima uangalie katika watu ambao wakikosea mbele za Mungu unatakiwa kuwasema, utakufa wewe. Kama wewe kamuuliza yule kijana alienda kumuua Sauli, alienda kwa Daudi akasema nimemwangukia. Daudi akamwambia wewe ni nani hata kumuua masihi wa Bwana? Kwa sababu aliye wa Mungu anatakiwa kufa kwenye mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hafi kwenye mikono ya mwanadamu, kwa sababu huyu hata akianguka yupo kwenye mikono ya Mungu, ndio itakayomuinua, ndio itakayomuondoa kwenye hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiishi kilokole unaweza ukaona unafanya tu. Sasa shukrani ndio inakupatia ufahamu wa milele, inakupatia akili zilizobeba milele, inakupatia ufahamu au uchumi na baraka zilizobeba milele. Wanashangaa tu. Na ndio maana kuna familia zingine ukiziangalia unasema, ah, wewe si ulizaliwa pabichi bwana. Kwa nini? Kwa sababu ni kizazi. Hivi umeshawahi kujiuliza wenzetu hawa watoto wa mamdogo au Waarabu, kwa nini wao wanaonekana wao hakuna maskini, japokuwa kwao jambo?
Wanamuunganisha Mungu wao na maisha yao na vizazi vyao. Na ndio maana wao kukuta kwenye nyumba zao familia 10, 5 kuishi nyumba moja sio shida, sio shida. Lakini familia za Kiswahili mkiishi ndoa 5, 6 hivi, mwingine ataiba mke wa mtu humo ndani. Kama ataiba mke wa mtu, ataiba mume wa mtu humo ndani. Atengeneza laana, atengeneza laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wanarithishana. Ile hali inaenda kwa huyu, inaenda kwa huyu, inaenda kwa huyu. Wanakuwa na kizazi ambacho ndani yake hakuna laana. Wanakuwa na kizazi ambacho ndani yake hakuna uharibifu. Wanakuwa na kizazi ambacho ndani yake hakuna umaskini. Ndio maana fadhili zake ni za milele. Angalia familia za Kiswahili hazitaki ndugu yake afanikiwe. Na ukimpa kazi kwa sababu ndugu yako, na kuibiwa utaibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuibiwa utaibiwa, atakula tu atasema si ndugu yangu. Atafanya kazi kwa kujivutavuta kama mlenda, kwa sababu ni ofisi ya ndugu yake. Hafanyi kwa nguvu ili wavuke. Hajui ile ofisi ni ofisi yake, yale maisha ni maisha yake, zile baraka ni baraka za kwake. Kuinuliwa kwa ndugu yake ndio kuinuliwa kwake, kwa sababu mshahara wake unapanda kutokana na hiyo ofisi, unapanda kutokana na hiyo ofisi. Kadri linavyofanya vizuri, naye kiwango chake kinapanda. Kadri ofisi inavyotengeneza ofisi nyingine, ndivyo ambavyo wao unafanyika kuwa manager. Hauitwi baraka tena. Lakini Waswahili anafanya anajivuta, akiona kama kuna viposhoposho fulani anahisi kama umepata sana. Kwa nini? Kwa sababu haoni kesho. Hiyo ofisi ilikuwa inamtengeneza yeye kuwa nani kesho. Na ndio maana hata ndani ya kanisa watu hawajui kanisa linawatengeneza kuwa kina nani. Na kwa kuwa hawajui kuwa kanisa linawatengeneza wao kuwa kina nani, unakuta mtu anaabudu kwa kumtumikia Mungu ni kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kumwabudu Mungu ni kwa kupenda. Tupo kipindi cha neema hiki, hatulazimishwi. Haya, kaa hivyo hivyo. Kama ni kipindi cha neema, singesema ukikubali na kutii unakula mema ya nchi, ukikataa unaangamizwa kwa upanga. Hiyo ni amri, sio ombi. Umekataa, subiri upanga. Umetii, subiri mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumtumikia Mungu sio kujisikia. Na ndio maana unaweza kuona maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu. Kusingekuwa kuna laana kama ni kwa kupenda. Kwa unapoenda kumshukuru Mungu, hakikisha unajua kwenye ufahamu wako wapi ulifanya vizuri, wapi ulifanya vibaya, wapi ulitenda kwa kiwango, wapi kutenda kwa kiwango ambacho Mungu anataka, wapi ulifanya vizuri kwa kiwango ambacho Mungu amekufundisha, na wapi kufanya vizuri. Anza na yale mabaya, kumwambia Mungu nakushukuru. Wewe Mungu ni mvumilivu sana. Wewe Mungu ni mvumilivu sana. Mimi nilishindwa hata kumvumilia. Kama mligombana na shangazi yako, namwambia hata shangazi nilishindwa kumvumilia. Mungu wewe ni mvumilivu sana. Hata mwanangu jana nimemchapa kwa sababu nilishindwa kumvumilia. Hata mchumba wangu jana nilimwambia, kwani wewe hauna mikono? Kwa sababu nilishindwa kumvumilia. Lakini Mungu hukuwahi kunirudishia maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Anzia kwenye hilo eneo. Usianze kushukuru kwenye mazuri aliyokutendea. Shukuru kwenye mabaya aliyokuponya, kwa sababu nguvu ya mauti imebebwa na mabaya. Nguvu ya mauti imebebwa na uovu. Ushukuru kwa sababu alikutenganisha na mauti, alikutenganisha na hali mbaya, alikutenganisha na magonjwa, alikulinda akakunyanyua, hakukuacha mahali pa chini, akakuweka mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya kanisa, ndio maana ya shukrani. Hamshukuru tu kwa sababu kuna mema.
Unamshukuru Mungu au unamwamini Mungu kwa sababu kuna mema, wewe una shida kwenye wokovu wako, una shida kwenye wito wako, una shida kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nasema nanyi mkasema, e Mungu wa wokovu wetu, utuokoe, utukusanye na kututoa katika mataifa, tulishukuru jina lako takatifu. Angalia, utukusanye na kututoa katika mataifa, tulishukuru jina lako takatifu. Kwa nini? Kwa sababu waliishi kwenye mabaya, na ndio maana maisha yenye ubaya yapo kwa watu ambao hawana shukrani. Hivi umeshawahi kutukana na mtu akamwambia namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia kujua akili yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Umewahi kudhulumiwa afu kamaenda mbele za Mungu akamwambia Baba nakushukuru, maana umenisaidia kujua niliye naye ni nyoka, sio sehemu ya maisha yangu. Na ndio maana yuko tayari kuua cha kwangu. Kwa nini? Kwa sababu kwa shetani inaishi mauti. Na usigombane na yule mtu. Usigombane na yule mtu. Na unaweza ukanyamaza wala usimuulize. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine nakwambia mimi naweza nikajilisha libwata. Huko na kuangalia najua huyu nafasi yake imeisha pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila kitu unaweza ukazungumza. Na ndio maana kuna vingine nyamaza kimya, kwa sababu kuna wengine wanajiua wenyewe huku wakifikiri ni wajanja. Tushawahi kuona hakuna mvuta bangi anayejiona bwege. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anavuta bangi inamharibu ufahamu, lakini anajiona mjanja, anajiona mtoto wa mjini. Sasa ndivyo walivyo wanaotenda uovu, wanajiona wajanja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay, ngoja nikuongezee kitu kingine kabla tujaenda kwenye ibada ya Agano Jipya, ila tutamshukuru Mungu kwanza, alafu tuende kwenye ibada ya Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, nenda kwenye Biblia yako Nyakati wa Pili sura ya 20. Nazungumza kwa habari ya shukrani. Nazungumza kwa habari ya shukrani. Na shukrani inataka watu ambao wamekomaa kiufahamu na kiroho. Wamekomaa kiufahamu na kiroho. Kwa sababu huwezi kumshukuru Mungu kama ufahamu wako hujakomaa sawa. Nitaanzia ule mstari wa 21, ila ngoja nianze wa 22, ila nautaka uangalie kwa wa 20, ila nautaka uangalie sana kwa wa 21. Anasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikie e Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Mstari wa 21 anasema, naye alipokwisha kusema, alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri na utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia watu hawa, angalia, wanasema mwaminini Mungu, mwaminini na manabii wake, ndipo mtakapothibitika na ndipo mtakapofanikiwa. Lakini akaweka watu ambao katikati ya mapambano wanasema mshukuruni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya vita ulionayo ya kiuchumi, katikati ya vita ulionayo ya kielimu, lazima mshukuru Bwana. Katikati ya vita ulionayo ya kiuchumi, hakikisha unamshukuru Bwana kwenye hilo eneo. Kama ndani yako kuna shukrani, hauwezi kuwashinda adui zako. Ndani ya shukrani kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Shukrani imebeba ushindi. Ushindi kwa sababu ndani yake kuna nguvu ya milele. Hakuna mapooza, kuna nguvu inayotawala milele. Wewe ndani ya magumu unayokutana nayo, endelea kumwadhimisha Bwana. Mwambie Bwana, ninakushukuru, maana wewe ni mshindi, hujawahi kushindwa. Maana wewe ni mshindi na neno lako lina nguvu. Haijalishi umetamkia laana, neno lako limetamkia baraka. Haijalishi umetamkia ugonjwa, neno lako limetamkia uzima. Ninakushukuru maana neno lako lina nguvu, maana neno lako limejaa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unamshukuru Mungu katikati ya magumu unayokutana nayo, katikati ya watu waliokuchukia ambao hawakupendi, katikati ya watu ambao wamekukataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukamshukuru Mungu kwa habari ya mchumba wako aliyekuacha na kumwambia Baba, ninakushukuru maana wewe ulimjua Bwana na ulijua siku hii itatokea. Asante Mungu wa Ibrahimu, maana umejua, umenijulisha rangi halisi za huyu wa kwangu, ili nijue kuomba, ili nikuijue kuingia kwangu na kutoka kwangu, ili nijue namna ya kukusikizisha sauti yangu, ili nijue namna ya kuomba mbele yako. Sikujua namna ya kuomba, Mwana wa Mungu ushindi na chochote. Ninajua sio kushindwa kumbadilisha mke wangu, nisingeshindwa kumbadilisha mume wangu. Sikujua namna ya kuingia na kutoka mbele ya kwako. Baba, nakushukuru maana siku ya leo umenipatia neema ya kujua ya kuingia na kutoka mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hautakuwa na mashaka kwenye kila eneo, hautakuwa na woga kwenye kila eneo. Sio umetendewa jambo dogo linaloumiza umekasirika. Ole wake anaye kwanza, ole wake anayekwazika. Wewe nenda mbele za Mungu na viasira vyako, uone kama unajibiwa, uone kama utapewa, kwa sababu wewe umekwazika, una ole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekutukana, umekwazika, unaenda mbele za Mungu, angalia Baba wanavyotutukana, wanalizalilisha jina lako. He. Shukuru Mungu kwa kumbe nimegundua kuna maumivu watu wengine wanapotukanwa. Nimejua leo kwa sababu na mimi leo nimeumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nakushukuru maana umejua, umenijulisha namna ya kuweza kuwaombea wanaotamkiwa haya, wanaosingiziwa haya. Ukisingiziwa unaenda unamshukuru Mungu. Mungu, umenifanya nijue maumivu ya kusingiziwa, umenifanya nijue maumivu ya kukataliwa, umenifanya nijue maumivu ya kuchukiwa, umenifanya nijue maumivu ya kutengwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama mlokole tu haya huwezi, utavua wokovu wako kama koti, unasema unanionea kwa sababu nimeokoka. Ngoja leo nikuonyeshe. Ngoja leo nikuonyeshe. Hiyo unavyosema unamuonyesha, unaiangamiza nafsi yako. Kuna watu nilikutana, kuna mtu mmoja anamdhulumu mtu, alafu anasema wewe unafikiri ulokole ni upumbavu. Wokovu ni akili. Yaani anajiona ana akili kumbe anamdhulumu mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ni mkali mboko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu niongezee mistari miwili mitatu tuende kwenye kitu kingine, kipengele kingine. Nataka tumshukuru Mungu afu tuende kwenye kipengele kingine. Kwa sababu ni ishara ya agano. Haya mambo yamebananishwa, shukrani inaenda na agano kati yako na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma kwenye Zaburi 30, utasoma kwa muda wako Zaburi 33 mstari wa pili, Zaburi ya 100 mstari wa 4, anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyumbani mwake kwa kumsifu. Shukurani, shukuruni, limidini jina lake, kwa sababu hutakiwi kuingia mbele za Mungu kama hauna shukurani. Anasema ingieni malangoni mwake Kwa shukrani na kuruhusu kuingia kwenye mlango wa Mungu. Watu wanaposema mlango wa Mungu, watu wanajua kanisa. Mlango wa Mungu sio kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa Mungu ni lile neno. Unaishi ndani ya lile neno. Asema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Mlango wa kukutana na Mungu ni neno na matendo. Ndio mlango unaokukutanisha na Mungu. Kwa sababu unaweza ukakaa ndani ya kanisa miaka nenda rudi usikutane na Mungu. Sasa kwenye mlango anaopita Mungu, mlango anaopita Mungu ni kwenye neno lake ndio anaojibu. Mlango anaopita Mungu ili akujibu ni kwenye neno. Sasa kama hujui kuliishi neno, huwezi kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi hujawahi kuona kuna watu wapo kanisani lakini wanamlaumu mchungaji au wanawalaumu wazee wa kanisa? Kama walienda kutafuta majibu yao kwa wazee wa kanisa au kwa mchungaji, hawakwenda kwa Mungu, kwa sababu hao hawapiti kwenye mlango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema lihimidini jina lake kwenye hayo malango yake, lihimidini jina lake. Kwa ukitoka nje ya neno, umetoka kwenye malango ya Mungu, hauwezi kukutana na Mungu, hauwezi kujibiwa na Mungu. Mungu anakujibu kwa sababu ya neno lake. Anasema ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Kama Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Kwa hiyo mlango wa Mungu wa kupitisha majibu ni lile neno alilokufundisha. Hujaishi kwenye hilo neno alilokufundisha, maana hauwezi kukutana na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ibada ya leo sio ya kufukuza mapepo, ni ya kumshukuru Mungu. Ukishamshukuru Mungu, ukiingia kwenye mlango wake, shetani mwenyewe anakimbia. Zaburi 106 nitaanzia mstari wa kwanza. Amerudia kwa maana fadhila zake ni za milele pale. Zaburi 107 mstari wa kwanza utasoma hapo, lakini utasoma kitabu cha Yeremia. Ngoja tusome Yeremia 33:11. Nimalizia hapo. Yeremia 33:11. Anasema hivi. Ngoja nianzie mstari wa 10. Bwana asema hivi, katika mahali hapo ambapo mnasema kwamba ni ukiwa, hapana mwanadamu, maanake hapana mwanadamu wala mnyama, na katika miji ya Yuda na katika njia ya Yerusalemu zilizoko ukiwa, hazina mwanadamu wala mwenyeji wala mnyama. Angalia, kwa sababu kuna maeneo unasema hayana faida, eneo hili halina faida. Hapo unasema hawa hawana ubinadamu, hawa sio waaminifu. Asema Bwana asema hivi katika mahali hapo ambapo unasema hapana mnyama wala binadamu, manake hapana kitu ambacho kinaweza kikaishi, hapana kitu ambacho kinaweza kuchipua, hapana kitu ambacho kinaweza kuongezeka. Asema Bwana asema hivi. Angalia anasemaje, angalia anasemaje pale mbele, mstari wa 11. Itasikikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema na rehema zake za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani kwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Angalia shukrani ilivyo.
Anasema mahali ambapo hapakuwa na sauti ya shangwe, mahali ambapo hapakuwa na sauti ya furaha, ndani ya shukurani. Shukurani ina nguvu ya kurudisha furaha iliyopotea, ina nguvu ya kurudisha upendo uliopotea, ina nguvu ya kurudisha amani iliyopotea, ina nguvu ya kuwakusanya walioenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna watu walikuacha kwenye maisha yako, inawezekana kuna watu walikukataa, inawezekana kuna watu walikuwa wakusogelei. Neema ya Bwana ikawakusanya katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iliyo katika shukrani iwakusanye, iwalete kwako tena katika jina la Yesu wa Nazareti. Lazima mtasema mahali hapa hapana watu, mahali hapa hakuna kinachoenda, mahali hapa wanyama hakuna. Kuna kwenda kuzaliwa jambo jipya kwenye maisha yako, kwenye biashara yako na kwenda kuzaliwa jambo jipya, kwenye ndoa yako na kwenda kuzaliwa jambo jipya, kwenye mahusiano yako na kwenda kuzaliwa jambo jipya. Neema ya shukrani inachipusha mapya, ikachipusha kwenye maisha yako, ikachipusha kwenye biashara yako, ikachipusha kwenye ndoa yako, ikachipusha kwa watoto wako. Matumaini mapya yazaliwe kwako, matumaini mapya yazaliwe kwako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Shukrani. Kumbuka ni maneno ya Bwana, asema Bwana. Hakuwa anasema mwanadamu, ila Mungu ndiye alikuwa anasema ya kuwa walipokuwa hapana kelele, walipokuwa hapana bibi harusi, mahali ambapo walikuwa hawaolewi, wanakwenda kuolewa. Haijalishi walifunga mafundo aina gani, haijalishi waliweka vizuizi vya aina gani, iko neema ya kwako, iko neema ya kwako, iko neema ya kwako, iko neema ya kwako. Unakwenda kuwa bibi harusi. 2026 inasema haitapita, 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 haitapita. Mpaka jambo jipya limezaliwa kwako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Neema pewe juu yako, neema pewe juu yako, mambo mapya yazaliwe, mambo mapya yazaliwe, mambo mapya yazaliwe. Mifugo isiongezeke ikaongezeke, biashara isiongezeke ikaongezeke, mitaji isiongezeke ikaongezeke, familia isiyo na amani isiwe na amani, familia isiyo na furaha ikawa na furaha, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Neno hili la Bwana lilo kwa ajili yako na watoto wako, neno hili la Bwana lilo kwa ajili yako na biashara yako, neno hili la Bwana lilo kwa ajili yako na kazi yako, neno hili la Bwana lilo kwa ajili yako na mchumba wako, neno hili la Bwana lilo kwa ajili yako na uzao wako, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asema Bwana. Uliposema hapana watu, wanakwenda kuwa na watu. Inawezekana ulisema hakuna wateja, inawezekana ulisema hakuna wapendwa. Ukija kanisani unaona wachache. Leo ni ukomo, leo ni ukomo, leo ni ukomo, leo ni ukomo. Katikati ya mmoja utaona wengi, katikati ya mmoja utaona maelfu, katikati ya mmoja utaona maelfu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Shukrani inahitimisha upweke, inaondoa hali ya kuwa peke yako, inaondoa hali ya kutokuwa na furaha, inaondoa hali ya kutokuwa na amani. Maneno haya yatimie kwako katika jina la Yesu. Maneno haya yakatimie kwako katika jina la Yesu. Maneno haya yatimie kwako na uzao wako katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Shika sadaka yako kabla tujaenda kwenye